Mwaka 2015 Agosti 29 ndo mara ya kwanza kupitia mtandao wa Instagram Jay-Z aliweza kujiunga, na baada ya masaa 14 aliweza kufuta ile akaunti yake ya Instagram na aliweka posti moja tu, ambayo posti hiyo ilikuwa inamtakia heri ya siku ya kuzaliwa marehemu Michael Jackson. Posti ile iliandikwa na caption ambayo inasema "Happy birthday to the king, this may be my first and last post." Yani kama umeelewa hapo, yani hii ndio itakuwa, yani amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa mfalme ambaye ni Michael Jackson. Picha yake ilikuwa inaonyeshwa pale, ndio maana ikaeleweka kwamba ni Michael Jackson. Alafu chini ya mwendelezo hiyo caption anasema "This may be my first and last post", hii inaweza ikawa post yangu ya kwanza na ya mwisho. Na baada ya kuposti hivyo masaa 14 ikafutwa hiyo account ya Instagram. Jana Novemba 3 mwaka 2021 dunia ilipata headline kubwa sana baada ya rapper Jay-Z Sean Carter kufungua akaunti yake ya Instagram tena. Watu wengi wanasema ni mara ya kwanza, lakini hii sio mara ya kwanza, hii inaenda kuwa mara ya pili baada ya mwaka 2015 kufungua akaunti ya kwanza ya Instagram. Sasa Jay-Z bwana jana alifungua na kuposti cover ya movie ya The Harder They Fall, movie ambayo ilikuwa inatolewa na mtandao wa Netflix. Sasa Netflix jana wameitambulisha hiyo movie na kupokea mapokezi makubwa sana, na mule ndani Jay-Z amekaa kama mtayarishaji. Ukisikiliza zile soundtrack mule ndani, Jay-Z pia sauti yake imo mule kwenye track namba 4 kwenye zile soundtrack za hiyo movie akiwa anashirikiana na Kid Cube, na mambo yamesababishwa kinoma noma. Sasa masaa 24 yamepita, akaunti hiyo ya Instagram pia Jay-Z ameifuta. Yeah, unaweza ukashangaa bwana, ni masaa 24 safari hii ameyatumia baada ya kupromote movie ambayo yeye ni mtayarishaji, The Harder They Fall. Ndio hivyo mwanangu, amefuta hiyo account ya Instagram. So hii ni hiyo updates, mimi naitwa Grandpeace Raphael.